Afrika yote inakutana hapa katika kuzungumzia masuala ya kilimo. Tanzania yote inakutana hapa, na hapa nakutana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Njombe Anthony Mtaka. Mheshimiwa Mtaka, habari za siku nyingi kwanza?
Habari ya siku nzuri kabisa. Habari za siku nyingi na wewe?
Salama, mambo vipi?
Salama kabisa.
Ndani ya jiji la Dar es Salaam, na ninafahamu Njombe inatuwakilisha vyema katika mambo mengi, lakini kilimo inafanya vizuri. Pengine kama msimamizi wa eneo lile kiutawala, una utizamaje mkutano huu?
Ndio.
Una fursa zozote kwa wananjombe, kwa Tanzania na kwa Afrika?
Huu ni mkutano ambao kwa Njombe una fursa kubwa kwa sababu Njombe ndiye mzalishaji mkuu wa parachichi kwa Tanzania na target ni kwenda kuwa mzalishaji mkubwa zaidi pengine hata kwenye ukanda wa Afrika Mashariki. Mkutano huu unakutanisha wadau wakubwa kwenye sekta ya kilimo, zaidi ya nchi 70 ziko hapa, na tunaamini kwamba kwenye mnyororo ule kama mkoa ama tutapata wakulima ama tutapata waongeza thamani ama tutapata masoko. Kwa hiyo kama mkoa tunajiposition kwenye maeneo matatu: ama tupate watu walio na utayari wa kuja kuwekeza kwenye kilimo cha muda mrefu zao la parachichi, ama tupate waongezaji wa thamani kwenye zao la parachichi, ama tupate soko la parachichi kutoka Njombe kwenda Europe, kwenda Asia, kwenda nchi za Afrika, kwenda Marekani na masoko mengine. Lakini hilo ni eneo la kwanza. Lakini eneo la pili, Mheshimiwa Rais anatamani kulisha bara la Afrika. Na sisi Njombe ni wanufaika kwenye maono mema hayo ya Mheshimiwa Rais na juhudi zote ambazo waziri wa kilimo Mheshimiwa Bashe anazifanya kwenye kuunga mkono matamanio ya Rais kulisha bara la Afrika, sisi Njombe tunazicustomize, tunazitohoa. Kwa hiyo moja, tumejipanga kwa wazalishaji walau tuzalishe nusu ya mahitaji ya ngano kwa Tanzania, na tayari Mheshimiwa Waziri ameahidi tani 1,000 za mbegu kama ruzuku ya mbegu za ngano kwa wilaya ya Makete ambao tunategemea waende wafike mara pa kuzalisha zaidi ya hekta 250,000. Kwa kwenye mkutano huu pia sisi tunakuja hapa kama wadau ambao tunaangazia pia fursa, wakiwemo wadau kwenye sekta ya fedha na fursa nyingine za teknolojia.
Yote kwa yote, maandalizi unayaonaje? JNICC pamoja na AICC wameweza kutuwakilisha vyema?
Mambo haya tulizoea kuona Rwanda wanaandaa, sasa tunaona mwaka huu, naamini hata Wanyarwanda waliokuja Tanzania wanaona kwamba tumefanya mara 10 ya kile ambacho walikitarajia kukiona kwa kule kwao. Kwa hiyo sisi wote tunampongeza kwanza Mheshimiwa Rais mwenyewe Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuchukua hilo kwamba nchi iko tayari kwa mwenyeji, lakini na namna ambavyo Mheshimiwa Waziri wa Kilimo na timu yake wameweza kucustomize matamanio ya Rais kuleta mkutano huu. Maandalizi yanaonyesha kabisa kwamba kilimo ni ajenda kuu ya serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.